Video inayokuonyesha ukiwa kitandani na yeye Mashalove ni wewe au sio wewe?
Binti Kigoma, wewe mimi unanijua siku nyingi sana. Ukimwangalia yule ni mimi.
Ni wewe.
Kaangalia tena ile video.
Wewe.
Mnajua sasa hivi ndugu zangu, teknolojia imekuwa kubwa sana. Teknolojia imekuwa kubwa sana. Kwa hiyo kama kuna watu wanategea tegea kunivizia, hawatanipata. Ninachotaka niwaambie ni kwamba huyo mwanamke simjui, nimemuona kama mlivyomuona, na wanasheria wangu wanalifanyia kazi jambo hilo. Kawaida ya mwamba ni moja, a single touch double manifestation. Ukinigusa mara moja na kupiga mara buku. Sasa hao watoto wote mnaonaga huko kwenye mitandao wanaongea, wanajibizana, mimi huwa sijibizani. Lakini nikikuweka kwenye mikono yangu utaomba ardhi ipasuke. Kwa hiyo simjui huyo binti, nimeona anachokifanya. Kwanza hata ningemjua kwa sababu nimemuona. She is not my type. Mimi siwezi kuwa na watu wa namna ile. Wengi mnafahamu. Kwa hiyo niwaombe sana, wanaendelea kufanyia kazi jambo hilo, na mimi nimeiachia sheria kwa sababu ni jambo la kisheria. Kwa sasa tujikite hapa. Hili ndio jambo muhimu ndugu zangu. Kuna watoto wamekufa huko Mbeya, wameruka mtaro, wamefariki. Fikiria kama angekuwa ni mdogo wako amekufa. Hivi kuna jambo jema kama hili? Kweli kuna jambo jema kama hili?
Ndugu wanahabari, naomba kwa ridhaa yenu, najua mna umuhimu wa kuipelekea jamii habari, lakini niwaombe tujikite kwenye hiki ambacho kinaleta tija zaidi kwenye jamii kuliko baadhi ya masimulizi ambayo hayatoi picha halisi ya namna ambavyo jamii inaweza ikavushwa. Kwa hiyo niwaombe kwa sasa tujikite kwenye maswali ambayo yatalenga tukio hili kubwa linaloenda kufanyika kule Mbeya tarehe 29 na tarehe 30 mwisho tu wa wiki hapa.
Bas, yes.
Sawa, Ni kioo cha jamii, ni msanii pia ni kioo cha jamii.
Asante sana.
Vijana wengi, sorry, kidogo. Vijana wengi wanamtazama Jimmy, ni kioo cha jamii kama alivyotambulisha mwanzo, na anapoenda huko anaenda kwenye jamii, watoto wanamwangalia pia, huenda pia watoto wakaiona hiki. Kwa wanachoongelea hiki ni kuweka clear, ili hata kama akienda kule sio kwamba watoto wanakuwa na mawazo mawili mawili, yule si yule. So Jimmy,
Yule sio mimi. Niseme imeniathiri, kwamba kuniathiri lazima iniathiri kwa sababu mimi na mke na watoto na familia. Wanaposoma kwenye mitandao Baba Ronaldo anatukanwa, wanaona kabisa ni kitu ambacho hakikubaliki. Kwa hiyo imeniathiri kwa upande wa familia. Lakini wanasheria wanafanyia kazi jambo hili. Lakini niendelee kusema, yule mnayesema mmemuona pale, si mmeona mgongo sio kitu gani? Ule ni mgongo wa bouncer, sio mimi. Yule sio mimi.
Okay, sawa. Nataka tufahamu kidogo kwa sababu naye pia ni mwigizaji.
Nani?
Mashallah, mwigizaji pia. Nataka nifahamu kama chama sasa kujisajili kundi la waigizaji na uigizaji. Msimamo wa chama ukoje kuhusiana na hali kama hii ya chama wake?
Sisi
Sehemu inaonekana.
waigizaji wetu mwenyekiti anajua vizuri, ni wote tunawatambua na wamejirejista kupitia wilaya zetu na mikoa. Kwa hiyo sisi kwenye chama chetu cha waigizaji sio mwanachama wetu. Sio mwanachama wetu. Na hii tutumie wasaa huu kuambia waigizaji ambao anatoka tu kwao anaenda kuigiza. Jiungeni kwenye vyama vya waigizaji. Tuko kwenye mikoa 22 sasa mwenyekiti. Kuanzia ngazi ya wilaya. Kuna wakati atakuja kufa mtu hatutakwenda msibani, mtasema tuna roho mbaya. Hata kwenye jumuiya kanisani Roman. Usali jumuiya watu hawakuziki. Ni vizuri wasanii wajiunge huko. Tunaposema huyu si mtu hatumtambui, hebu mtuelewe. Tuna vyama, tuna mwenyekiti wa wilaya na kamati yake, tuna wenye viti wa mikoa. Sisi tuko taifa. Waigizaji wetu tunawajua kutokea hapo. Sasa hii mambo ya mtu tu ameshindwa maisha anasema mimi nataka naigiza mwigizaji, haiko hivyo. Waigizaji wetu tunawajua na wakimess up, mwenyekiti ameunda kamati mbalimbali zinazoshughulikia wahalifu. Maana mhalifu sio mwizi tu, wako wahalifu hata kwa tabia zao mbaya. Utawaona waigizaji wetu ambao sisi tumewasajili, huwezi kuta wanafanya mambo ya ovyo mwenyekiti, kwa sababu wanajua nikifanya hiki nitakutana na hiki. Itoshe tu kusema ndugu zangu, asanteni sana. Tunakwenda Mbeya. Pia wakumbukeni ndugu zenu. Wako wasanii wengine hata hawana vipaji vikubwa, lakini unaona wanafanikiwa tu, ni baraka. Leo sisi tunaenda kujenga shule. Kwenye shule niliyosoma zaidi ya miaka 20 iliyopita ndio niliondoka hiyo shule, lakini leo katika hiyo shule niliyosoma mimi yuko mtu ni mkubwa sana TRA, yuko mtu ni mkubwa sana benki, hawakumbuki.
Mimi ninaonekana dhaifu leo, ninawahamasisha wenzangu tukajenge, nao nawatumia ujumbe. Yeyote aliyefanikiwa akumbuke kuna walimu walimfundisha, akumbuke kuna watu walifanya kazi kwa ajili yake. Kwa niwaombe sana ndugu zangu, pelekeni ujumbe, jamii ijue, ione sisi wasanii tuone umuhimu, tuone umuhimu sisi wasanii wa kurudisha kwa jamii zetu. Jamii yetu imetutendea mema mno. Watu maskini wanalipia vingamuzi, wanatuangalia. Kwa nini sisi hatuwakumbuki? Kwa hiyo hili sio jambo la kisiasa, na nilikuwa naongea na viongozi, hili sio jambo la kisiasa, halifungamani na chama chochote. Yeyote mwenye uwezo wa kusapoti jambo hili, we mwanachama wa Lipumba ama wa nani, sapoti jambo hili. Hii nafikiri nimekuwa nikiiweka wazi na ninyi waandishi mnajua, sifungamani na mambo ya vyama vya siasa, wala siendi Mbeya kumsifu mbunge, sijui diwani, sijui nani. Sio kazi inayonipeleka. Kazi inayonipeleka Mbeya mimi na timu yangu ni kuhakikisha ile miundombinu iliyosababisha vifo vya watu wawili shule ya msingi Sinde niliposoma inajengwa. Kwa hiyo sintajihusisha na vitu vya kisiasa. Ninawashukuru tena K4S Security. Nyinyi kiboko bwana. Hawa watu mwenyekiti, wewe kama mwenyekiti, ona sababu ya kuwachukua hawa watu na kuwaingiza kwenye chama chetu wakisaidie. Leo wanafanya kazi na mimi kama balozi wao. Vipi kuhusu chama chako? Hii ni kampuni ambayo itatuvusha sana. Na tuwaambie hawa uwezo wanao. Hii ni K4S Security. Wanaweza wakafungua K4S TV, si tupate platform ya kuonyesha kazi zetu. Wana huo uwezo. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Na ama baada ya kusema hayo, kabla ya maswali ya waandishi, nimkaribishe mwakilishi kutoka kampuni mama, kampuni namba 1 nchini, K4S Security, aje aseme mawili matatu, kisha tuachie waandishi tufunge ibada. Karibu. Eba, umetupa fursa bwana. Tunakushukuru bwana.
Assalamu alaikum, waandishi wa habari pamoja na watazamaji wapenzi wa filamu Tanzania na Afrika Mashariki na Kati ama nchi zinazoongea Kiswahili. Kwa niaba ya mkurugenzi wa K4S Security Management pamoja na watumishi wote, tumeungana na kina Jimmy Mafufu kwenda Mbeya katika shule ya msingi Sinde kwenda kujenga madarasa kuhakikisha tunanusuru kizazi cha vijana wa Kitanzania ambao wanastahili kupata elimu. Lakini kwetu sisi ni sehemu ya kurudisha katika jamii, kwa sababu tuna kampeni yetu ya kupeleka